The Congolese government
Naibu mkurugenzi mkazi wa idara ya huduma za dharura ya Umoja wa Mataifa nchini Kongo, Susan Tkalec, akizungumza na Sauti ya Amerika mjini Washington, ameeleza kwamba wanawake na wasichana katika majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri wanaendelea kukabiliwa na kiwango cha kutisha cha ghasia za kingono kutokana na kuzuka upya mashambulizi yanayofanywa na makundi yenye silaha.
The recent MSF report and girls sought medical assistance, women and girls sought medical
Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la madaktari wasio na mipaka MSF inaeleza kwamba kesi zilizoripotiwa za wanawake na wasichana waliokwenda kupata huduma za afya kutokana na ubakaji na ghasia za kingono zimefikia 90,000 mwaka huu. Hiyo ni chembe tu ya tatizo kamili, kwani ghasia dhidi ya wanawake haziripotiwi kwa namna inavyostahiki.
assistance. Not to
Tkalec amesema hii inatokana na kwamba waathiriwa hawawezi kutafuta msaada wa kiafya au kuripoti juu ya unyanyasaji huu wa kikatili kwa kuhofia unyanyapaa katika jamii zao au kuogopa ulipizaji kisasi, kwani watenda waovu wanaishi nao kwenye miji na kambi ya waliokoseshwa makazi.
A lot of this is really due to the extreme vulnerability,
Sehemu kubwa ya hali hii inatokana na kwamba wanawake na wasichana wako katika hali ya hatari daima kwenye maeneo ya migogoro. Msaada wetu wa kibinadamu, kama nilivyotaja, haikidhi hata kidogo mahitaji yaliyopo. Kwa mfano, katika juhudi zetu za kutafuta fedha zilizohitajika kwa huduma za dharura kwa ajili ya mwaka huu pekee, tumeweza kupata asilimia 38 ya mahitaji kamili.
Naibu mkurugenzi wa OCHA huko DRC anatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa na hasa vyombo vya habari kuendelea kuzungumzia hali ya kibinadamu huko DRC, kwani hali inazidi kuwa mbaya kwa watu milioni 2.8 waliokoseshwa makazi kutokana na ghasia zilizoanza mwaka jana.
Tunafunga babitu, tunaacha babitu yote ndani ya nyumba, tena chakula yetu tunaacha pale, tena banakamata nyumba yetu banachoma, tena mukubango balichinja babo ine mzima, mwanamke moya banaume mbili, banafata babo kupolisi njo banaua.
Naibu mkurugenzi mkazi wa OCHA huko DRC anasema kutokana na mizozo kuongezeka duniani imekuwa vigumu kupata msaada na hivyo wanahitaji msaada zaidi kwa ajili ya wakazi wa mashariki ya Kongo.
but we need more support, and we need particularly really
Tunahitaji msaada na tunawategemea nyinyi kuhakikisha suala la DRC linaendelea kutangazwa, kwa sababu tunafahamu daima kuna mashindano kutokana na mizozo mipya inayojitokeza na kuona suala la DRC likiendelea kusahaulika kwenye mizozo ya kimataifa.
help DRC stay because there's always
Tkalec kwa upande mwingine amepongeza Marekani kwa kuendelea kuwa mhisani mkuu wa DRC na ameridhika na mazungumzo yake na viongozi wa Washington ambao wamemhakikishia kwamba msaada wa Marekani utaendelea kutolewa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.